Rais wa Iran Masoud Pezeshkian ametetea kuendelea kwa mazungumzo na Marekani, akisema Iran inaweza kupata haki zake kupitia diplomasia badala ya kuendelea na vita. Akizungumza katika hafla kuadhimisha miaka 2 tangu aingie madarakani, Pezeshkian aliuliza, "Kwa nini tupigane ikiwa tunaweza kupata haki zetu kupitia mazungumzo?" Mwisho kunukuu. Hata hivyo, amesema Iran haitarudi nyuma katika misimamo yake, akidai kuwa kuendelea kwa vita ndiyo chaguo ambalo Israel inataka ili kuilazimisha Iran kujisalimisha. Pezeshkian amesema mazungumzo yaliyopita yalisaidia kumaliza vita nchini Lebanon, kuondoa vizuizi na kupunguza baadhi ya vikwazo vilivyowekwa dhidi ya Iran. Amesema pia spika wa bunge la Iran Mohamed Bagher Ghalibaf amekubali kujiunga na ujumbe wa Iran unaoshiriki katika mazungumzo hayo. Ujumbe huo pia unajumuisha wawakilishi kutoka mahakama, bunge, jeshi na taasisi nyingine za nchi hiyo. Kwa mujibu wa Pezeshkian, muundo huo unalenga kuonesha kwamba wote wako upande mmoja katika mazungumzo hayo. Kauli hiyo imekuja wakati mazungumzo kuhusu mustakabali wa mlango bahari wa Hormuz yakiendelea kati ya Iran na Oman. Afisa mmoja wa Marekani ameiambia Reuters kuwa kumekuwa na maendeleo katika mazungumzo hayo na kwamba Washington inatarajia makubaliano kufikiwa hivi karibuni. Kwa mujibu wa afisa huyo, Marekani inaweza kuondoa kizuizi katika bandari za Iran baada ya makubaliano hayo kutangazwa. Pezeshkian pia amekosoa watu wanaodai wanazungumza kuhusu masuala ya kisiasa, kiuchumi na kijamii bila kuwa na taarifa kamili, akisema kufanya hivyo kunaweza kuipotosha jamii. Rais huyo amesema Iran pia imefanikiwa kukabiliana na juhudi za wapinzani wake za kuidhoofisha au kuivuruga nchi kupitia shinikizo la kijeshi. Jina langu ni Hamza Seifu na hii ni Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.